This guy comes on stage.
Yes.
And he just stands on one spot, delivers his line like a doctor. His name is Doctor.
Ladies and gentlemen, give it up for Dr.
Doctor
King'ori. Daktari, Daktari.
Thank you, thank you, thank you very much. Asanteni sana. My fellow Kenyans know me as Dr. King'ori. The government of Kenya simply recognizes me as an ordinary mwananchi. But the best thing about that, najua tuko wengi sana kwa hiyo category. So salute you all, najua mko ndani ya nyumba. Can I hear all the ordinary wananchi in the house say aye? Cantankerous. You know, the drug abuse situation is worsening in this country tukiendanga, tukiendelea, si ndio? Kwanza, the most commonly abused drugs ni alcohol na sigara. Na ukiangalia kwa news, Karatina na Kiambu County wako top ranking kwa alcoholism. Actually, Kiambu County watu wanakunywa pombe mpaka I was drawing the new map of Kenya, nika notice nikifika place ya Kiambu County mkono ina shake. And cigarettes nazo ziko na very weird revelations, as in very, I came across very disturbing information. Like a cigarette smoker only consumes 15% of all the cigarette smoke. Yani sasa hiyo 85% sisi ndio tunavutanga. Unajua? And I was like, this is very disturbing. Piga picha that your family, wale the parents who smoke mbele ya watoto. If this parent gets this information, itamconfuse. Akona, seme baba akona kijana wake hapa, so he's thinking who is going to take which percentage. Then you no. You can't smoke. Atakula 85. Be like, hey, baba kuja univutie hii sigara. And I think I don't understand this whole thing at 85% ni sisi non-smokers are inhaling. I think basi we should smoke cigarette for the smokers. But the problem is it can be hectic to find someone to smoke for you. Una imagine you walking around town ukitafuta mtu anakaa hajavuta sigara, havutangi sigara, so you be like, you have to find out, you have to find out a trick, eh. Bwana sifiwe. Akisema amen. Ah brother, si univutie hii sigara tafadhali. Sasa hapo sasa ndio tunachezanga hard to get non-smokers. You be like, hey brother, mnanichokesha na hii mambo ya sigara. Ule jamaa anateremka na jacket ya green pale, nimemvutia basi. Unataka nichanganye na kirosta? Hiyo pelekea wale watu wa jua kali huko chini. Unajua? Even hata when smokers, mtu akienda kununua sigara kwa duka, they go like, nipatie sigara and nini nini. But nikiangalia hii mambo ya 85% nini nini, I think they can offer other services. Unaenda unaambia mwenye duka, nisaidie na sigara, anakuuliza nikuvutie ama uko na jamaa wako? And I have nothing against smokers. The only people I don't like ni those people who smoke and they don't know why they're smoking. I asked a friend of mine, Nathan, why do you smoke? Akaniambia, mbona wewe unakunywanga chai? I was like, that's not a good comparison. It doesn't make sense. Ati ananiambia kwa sababu chai iko na nicotine na caffeine na sigara iko na nicotine na caffeine, they are equal. No. That's like turning up to a hotel kusema, hey brother, nipatie chai moja dazi mbili. Unaambiwa chai na mandazi hakuna. Unaweza vuta sigara na chapati. This stuff is quite worrying. Sana sana Coastal, hii issue ya drugs, they are dealing with a bigger problem. Hard drugs. Hao watu wa injectable drug users. Watu wanajidunga shindano, but kuna watu wamekuja na a plan. Ati they are supplying these injectable drug users na mashindano to cap, to control the spread of HIV. That does not make sense. Hiyo ni kama, as in, you are controlling one problem by intensifying another. Hiyo ni kama kuniambia insecurity ikirise, mtasema wezi wa supplyiwe na visu, they stop stabbing the different clients with the same knife. And now because knives are expensive, you can't afford to supply all the thieves with the knives, mnawafunza sterilization.
It's not a good picture. Umetoka job, badala umewapata bahati mbaya, sawa, nimeaccept, nimenipata. Si mninyonge niende nikalale. Doesn't happen like that. Unaambiwa, "Hey brother, kaa pale kwa gunia na wenzako mgoje visu zichemke." Hapo ndio unapata we have Kenyans wenye Hapo ndio unapata we have the type of Kenyans wenye wanazushanga kwa kila kitu hii. Bwana mrume, nikae hapa ningoje kisu ichemke bwana, na mmenishika karibu na nyumbani, nyumba yangu si ndio hii? Niko na kisu ya kiolda, nidunge nitoe kitu niende nyumbani. Yeah. And the robbery industry has changed by the wamechange kidogo. Because this is a true story. A friend of mine alipigwa ngeta Thika Road. And wakamnyang'anya vitu, wakampiga teke, we enda. Akikimbia wakamwambia, "Hey buda, unaenda wapi? Uko na fare?" Wakamuita, wakampea 50 bob, akaenda. He was very grateful. Akasema, "Hey bana, nimekutana na wezi bana, caring Joe, wamelipia fare." Akasahau wamenyang'anywa 4,000. A simple gesture. Unajua? And I'm like, if thieves can look at these simple things. Ulizeni madem. Look at the simple details. Unajua? Such that ile uchungu tunakuanga nayo sana ukiibiwa ni kwa sababu huyu jamaa anaenda na pesa yako yote hivyo tu. Na ulikuwa umepangia. How about thieves wafikirie they be offering someone a service, kurudisha mkono kidogo tu. Wakikushika wanakupiga makofi, kupiga makofi then wanakuuliza, "Umekula?" Yeah? Wanakuangalia hivi wanasema, "Hey, madam, tumekushika na 800. Hii pesa ulikuwa unaenda kufanya nini? Kununua viatu? Or this tuko na viatu za mademu? Yeah? Hakuna? Utavaa open za wanaume?" I don't know. Thank you, thank you, thank you, thank you very much.